Tutarejea majira ya saa 4 usiku 90 plus.
Leo.
Leo ndo gumzo la spoti. Mimi Shataboi, Rocho, Kwalanda, Laki, na leo Laki anaadhimisha miaka yake 63 tangu amezaliwa.
Ndio. Ndio. Ala.
Ni mzee kijana yule.
Laki anakuaga na miaka 63.
Sasa wewe nimesema makusudi, maana nimekusikiliza washindi wako hawa.
Naam. Ndio.
Kama mtu ameshinda 80,000 unampa 150, lakini kabla hujampa unamuuliza hiyo 80 ukitoa 70.
Ndio. Ndio.
Sasa Laki anaadhimisha mwaka yake wa 60, toa 40.
Tatu. Ala.
Kwa hiyo
Anakuwa na zake 23 safi.
tutarejea gumzo la nanino kwenye 90 plus na mengi tutayasema.
Naam.
Uliona jana hakuja watu wengi sana Nyayo kutokana na hali ya hewa na mvua, tukapigwa bao moja na Young Lionesses, wanaitwa Young Lionesses wa Cameroon.
Ya. Naam. Ndio.
Sasa kabla hujacheza nao wiki ijayo, alikuja hapa usiku kwenye mikiki ya spoti kijana Alan Nzuki akitoka uwanjani akasema ndio tumefungwa bao kutokana na kona, lakini mechi Starlets wameitawala wakapiga ule mlingoti mara mbili, na wasiwasi ni kwamba huenda tukacheza hii mechi, Mwingereza anasema under protest, lakini yeye akanithibitishia kwamba ni milingoti.
Wamedhibiti mchezo. Naam. Ndio.
Wajua watu kutoka magharibi Afrika wamejaza wakajazana, lakini nyuso zao akiziangalia ni watoto wadogo wasiozidi miaka 17.
Naam. Sana. Naam.
Kwa hiyo Mildred Cheche tunamtakia kila laheri.
Ndio.
Unakumbuka dhidi ya Tunisia, Harambee Starlets, Beldine Odemba, mambo ya kwenda uzuri hapa na nani Nairobi, na huko ugenini tukapata ushindi.
Naam. Naam. Wakapata matokeo. Naam.
Tunawatakia, na tukiyazungumzia haya under 20 wameingia Misri.
Ala.
Mashindano kikosi cha Salimbabu.
Tayari.
Tuna Morocco, Tunisia na bingwa mara 7 Nigeria.
Bwana. Nigeria.
Na ukimaliza miongoni mwa nne bora kuonesha kwamba ukiingia nusu fainali unafuzu kombe la dunia. Tunawatakia kila laheri, na mmoja wapo huenda akasafiri, mmoja wetu hapa Radio 47 huenda akaenda Uarabuni.
Amin. Ala. World Cup.
Hii under 20, hii under 20 ambayo ni wiki hii weekend inaanza.
Oh, under 20. Okay. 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 Okay.
Shamra shamra.
Naam.
Na nimeona kingine ambacho kinajiri na kikubwa ni hii ligi hapa nyumbani. Shabana hawakuwepo kwenye picha.
Bwana.
Jana wametuambia kama Gor Mahia anasuasua, Tusker hataki, polisi anashika watu na tumboni, basi wacha tuje.
Ndio. KCB hatumuoni.
Sasa hivi wanashikilia nafasi ya 4.
Haki ya Mungu. Bwana.
Jana wamempiga Talanta 4-2.
Haki ya Mungu.
Na ile mechi wanaizungumza sana ni ya tarehe 3
Dhidi ya
Gor Mahia. Na kabla hapo Gor Mahia atacheza na Talanta siku ya Alhamisi hii, na Ingwe itacheza na Ulinzi siku ya Jumatano.
ndio. Naam.
Ulinzi ambayo ilipiga Polisi. Kwa hiyo jedwali anaongoza Tusker alama 51.
Ndio. Kwa sasa ndio.
Maana yeye alipata ushindi wa bao 1 dhidi ya City Stars.
Naam.
Kila mmoja, mimi nikiwa mmoja wapo, na hili wasinichukulie kwa ubaya mashabiki wa Gor Mahia.
Ndio.
Tunatamani tumpate mshindi tofauti ligi ya Kenya.
Mara sijui ya ngapi unaweka wazi na
Hii si mara ya kwanza naliweka wazi hili. Umeelewa? Hii si Bundesliga, alitawala Bayern mpaka akaja mwaka jana Leverkusen.
Ndio. Ndio.
Hii si EPL, alikuwa anatawala City mpaka amekuja sasa Liverpool.
City. Naam.
United ilikuwa ikitawala mpaka inakupigia mataji 20.
Miaka nenda miaka rudi.
Bandari ilianza vizuri, KCB walianza vizuri, polisi na polisi hao Ulinzi wangewaachia, maana walikuwa hawajashinda mechi 5 zilizopita, lakini ile ni afande derby, ati polisi ampige mwanajeshi.
Naam, polisi. Ndio. Mwanajeshi wapi? Uliona wapi?
Walikataa, wakashinda bao 1.
Naam.
Kwa hiyo tuna imani Tusker ang'ang'ane mpaka mwisho, na Gor Mahia labda achukue ile FKF Cup.
Aha.
Bandari pia tena walipoteza Mombasa, walipigwa na Homeboys.
Ile kauli ya yule aliyekuwa mkufunzi wa Sofapaka Ken.
Ken kuhusu Sofapaka yake.
Kutoka ile kauli yeye ni kupigwa tu.
Moneybags versus Nakumatt Balls. Unaikumbuka? Sasa kingine nafuatilia hapa leo, tuna tuzo zile za Laureus Awards.
Naam. Naam.
Tutazifuatilia kwa sababu yupo Mkenya Faith Kipyegon.
Kipyegon.
Manake huyu ametawala sana, mbingwa wa dunia tunapozungumzia mbio zile za masafa mafupi, hasa 1500 atakupigia mpaka 5000, atakupigia mpaka 10,000.
Naam. Naam. Ndio.
Huko ndiko anakolenga, akilenga marathon. Tunamtakia kila laheri. Alafu pia Boston Marathon, majira saa 1:30, Hellen Obiri yule ndio bingwa mtetezi.
Ya.
Na unajua Boston na nino Lucky, alikuwa anazungumza na Lucky katika chumba cha habari Mbaruk, si chini ya milioni 200
Naam. Ndio.
Ushindi.
Miongo, unajua zile ni majors. Unaona kama ilivyo tennis, kuna Australian, French, Wimbledon na French Open.
Yeah, yes. French Open ile. Naam.
Sasa unaona upate London Marathon ile weekend ijayo.
Yes.
Kuna hii Boston. Umeelewa?
Marathon.
Michuzi, michuzi, michuzi.
Wallahi bwana. Yaani unahitaji tu kushinda tu marathon moja kama hiyo ya Boston.
Sasa wewe angalia kama Kipchoge ambaye atakuwa London Marathon. Upige London, upige Boston, upige New York. Brother, nini kingine unataka? Alafu uje upige Tokyo.
Japan. Da.
Umeshinda. Tutamtakia heri Obiri na weekend ijayo tutamtakia heri Eliud katika yeye ni tuzo za Laureus Awards leo.
Naam. Faith. O Faith yeye anakimbia ni tuzo tu za leo. Okay.
Na akirudi kutoka London Marathon tunamwombea iwe heri Eliud. Maana kabla yao mashindano weekendi kutakuwa kumefanyika uchaguzi wa NOC tarehe 24.
Naam. Okay.
Anawania kuwa mwakilishi wa wanariadha na pepe.
Niliona ulikuja hapa ukapatia orodha ya upande mmoja.
Mpaka sasa simuona.
Ulifaa kuleta orodha upande mwingine. Hujaleta Sheikh.
Mbona wanikumbusha kazi yangu mimi?
Hatuwezi ishi
Kwani umeona nimeshika nini? Si simu ni orodha hii.
Ala.
Sasa ukianza hivi sisomi. Si simu nayo orodha hii. Manake ilikuwa mrengo wa Maluki. Sasa nimekuja na mrengo wa Mutuku. Wewe kielele chako sisomi.
Hapana bwana. Yaani ulikuja kwa uzuri ukasema nakupatia mrengo ambao una uwezo wa kushinda.
Kuna siku kama mbili tatu ulikuwa mgonjwa kiasi.
Naam.
Nilisoma tukiwa na Bili.
Jamani, hapana, tangu sijakuwa mgonjwa mimi.
Muulize Bili. Na nikirudia nitakuwa nimefavor mrengo mmoja.
Nasemaje?
Sitaki kufavor mrengo make mmoja mmoja tu ile nitosha. Sitaki kufavor mrengo mmoja kwamba kuna wakati mpigwa laza na homa.
Sijakuwa mgonjwa mimi. Mwanangu, lakini pia ilikuwa ni kabla hiyo.
Lakini ukuja wewe.
Hiyo ilikuwa kabla.
Hapana, ni juzi juzi wewe.
Sasa juzi sisi tumefanya, ilikuwa faa kuna continuity ulete.
Nitakuwa narudia mara pili mrengo mmoja. Labda usome wewe huo mrengo wako. Bwana, kabla ya kumaliza, ligi ya Italia ni tamu sana.
Akio, wala habari nyie, mnateketea moto. Naam.
Napoli, Inter, alama 71 kila moja.
Inter, yes.
Maana Inter imepigwa jana na Bologna. Na Napoli nayo ilipata ushindi dhidi ya Monza siku ya Jumamosi na alifunga McTominay.
Bwana Naam. Bwana Napoli.
Lile Napoli.
Naam.
Na sasa ligi imeahirishwa kutokana na kifo cha Papa. Serie A, maana unajua anatoka kule Italia.
Italia. Yeah.
EPL tunajua Liverpool sasa anahitaji tu kumpiga Spurs weekendi, achukue taji kivyovyote vile.
Yupo alama 10 mbele. Haki ya Mungu.
Arsenal icheze na Palace isicheze, yeye ni kumpiga Spurs Anfield achukue taji.
Ndio. Achukue taji.
Jana amemshusha daraja Leicester. Leicester akajiunga na Southampton.
United wana bahati sana kwamba wameponea chupuchupu.
Maana Arsenal ilipompiga Ipswich, Ipswich ikashuka. Sasa Leicester pia
Atashuka na Southampton.
lakini Amorim mwenyewe alisema ameumaliza msimu. Yeye wacha nikwambie, ataka maliza nafasi ya 15 na achukue Europa, aingie klabu.
Ndio. Ataingia bwana.
Wewe utajiulizaje Maruk? Umemaliza katika nafasi ya 7 na uchezi Europa.
Bwana, hiyo inaitwa work smart. Haki ya Mungu.
Aliyafanya haya nafikiri nani? Ni Man U alipompiga Man City kwenye FA.
Well, yes.
Finali FA. Unakumbuka?
Erik ten Hag akaingia Europa.
Na akaingia Europa.
Yes.
So ni haya mambo hutokea, ni ujanja wa mjini. Na kweli kama alimpiga Lyon tulivyoona, huenda ni mwaka wake.
Ndio. Ala.
Huenda ni mwaka wake.
Hawa Spurs hawa hawataanguka na United hawa.
Wanaweza kutana finali, alafu itakuwa tamu. Hiyo tutakwenda kuitangazia Kisii.
Ala. Ndio.
104.9. Tukiwa naye Dolphin Misaro. Anaipenda sana Radio 47 na Black Beauty.
Balozi kama balozi.
Sima bado tunasukuma wiki hii.
Yes.
Tuko Kisii. Itafurahisha, itapendeza. Bwana, tarejea 90 plus saa ngapi?
Naam. Ndio.
Saa 4 usiku.
Kuna simu iPhone.
Simu ipo.
Aha.
La kwanza. Pili, una muda nikupe orodha ya Mutuku?
Ndio. Wadigo usema pale London unaenza mlungu maneno.